Hapa Michael Were Mukhosia nikiwa viungani mwa jiji kuu la Nairobi, maeneo ya Valley Road na kwenye mgahawa wa kipekee tunaita Coco Jambo Gardens. Coco Jambo Gardens, mahali ambapo unapofika unajimwaya mwaya, unatafuna minyama taratibu tu ukiendelea kukula bata dunia hii. Lakini zaidi ya yote ningali na Oscar Oscar, mzee wa Kaliua kutoka Dar es Salaam Tanzania, ambaye tunafanya mazungumzo naye, mahojiano kuhusiana na ligi kuu nchini England na ligi ambazo kwa hakika pia vile vile zinapigwa, soka la Ulaya kwa ujumla, na nini haswa mtazamo wake kuhusiana na ubingwa wa Argentina chini ya Lionel Messi. Usiende mbali, hii ni Habari 254, nite Bonga Boli, Michael Were Mukhosia. Tuingie kule kwa Mfalme Charles watatu. Chelsea wana maumivu makali sana. Tukiangalia pia Liverpool kidogo majogoo wamekosa dira, lakini Manchester United wanakuja kwa mfano ambao kwa hakika hauhesabiki, manake kwa sasa ni title contender, sio wa kubezwa tena.
Kuna vitu vingi ambavyo vimebadilika pale ndani ya ligi kuu nchini England. Tuanze na Chelsea ambako ulianzia. Nadhani Chelsea walifanya maamuzi ya haraka sana ya kumwondoa Frank Lampard. Chelsea kizazi cha dhahabu kilikuta chote kimeshakufa. So walikuwa kama na season tatu nne hivi ambazo wangeweza kustruggle na kuja kutengeneza identity ambayo baadaye wangeweza kutengeneza timu bora na timu ngumu sana ya ushindani. Frank Lampard alikuja na project ya kina Tammy Abraham kama unakumbuka, kina Mason Mount, kina Reece James, kina Ruben Loftus-Cheek pamoja na wachezaji wengine. Hii ilikuwa ni project ambayo ilihitaji season kama mbili tatu hivi kuja kutengeneza timu ya ushindani. Baada ya kuwa na mwanzo mzuri kwenye season yake ya kwanza, alivyoenda kwenye season mpya akapewa pesa ya kuweza kufanya usajili. Ukipewa pesa, watu wanataka kuona matokeo. Alivyochemsha wakamuondoa. And from there to me ni kama Chelsea na imepoteza dira sasa. Dirisha dogo lililopita wamesajili wachezaji kama dagaa, yaani kila mtu wamemleta pale. So matokeo yake unaweza ukawa na wachezaji na usiwe na timu, kwa sababu you need a coach kuweza kuwaassemble hawa wachezaji na kutengeneza timu. So Chelsea are missing that. Liverpool,
Potter je?
Graham Potter, unless wampe muda sana wa kutosha na sajili pia isifanyike kwenye mtindo huo. It's not like you go to the market and you pick like everybody ambaye unamkuta pale. Wanapaswa kuwa na ID. Ndio maana nimesema touch yao ya Frank Lampard, kama wangekuwa naye, of course wangepitia mahali pagumu, kwa sababu wakati wanamuondoa Chelsea ilikuwa iko ovyo, lakini baada ya kuwa ovyo, naamini Chelsea ingeweza kusimama kwenye ile project. Same as Jurgen Klopp na Liverpool. To me, hakuna kitu ambacho Liverpool anamdai Jurgen Klopp. Amewapa karibu kila kitu. Kile kizazi cha dhahabu cha Jurgen Klopp nacho pia muda wake umeondoka. Sadio Mane hajaondoka kwa bahati mbaya. Mohamed Salah siku hizi hata mtu mmoja hawezi kumpiga chenga. So nguvu ile imepungua kwa kiasi kikubwa. Bobby Roberto Firmino sio yule tena. So kuna vitu vingi vimepungua ndani ya kikosi cha Liverpool ambako ulipaswa uanze kutengenezwa ujenzi mpya wa Liverpool nyingine, kwa sababu hata Liverpool ambayo imeshinda kila kitu chini ya Jurgen Klopp haikushinda tu, haikulala na kuamka na kushinda. Liverpool walimpa time Jurgen Klopp kuitengeneza ile timu yake na wakampa pesa. Kina VVD wamekuja pale, pesa imetumika. Alisson Becker amekuja pale, zaidi ya pauni milioni 60 imetumika kuweza kumleta pale. Kwa hiyo injection of new players ambao walikuja pale, Liverpool aliamua pia kuspend. Kwa hiyo akajitafuta, alafu akajipata, akapata the best team, akawapa kila kitu ambacho Liverpool alikuwa anataka. To me, kizazi cha Liverpool nacho pia is almost dead. So wanahitaji kuanza kuitengeneza timu upya kuja kusimama. Njia ni ile ile. You see Arsenal ya Mikel Arteta alikuja pale akamkuta kuna mfalme anaitwa Mesut Ozil. Kwa hiyo akaanza kupiga pale pale kwenye kichwa, akamwondoa. Anataka kutengeneza vijana ambao wanamsikiliza. Arsenal, they don't have players. Kama unatafuta individual brilliance ya wachezaji, Labda kuna Saka na Martin Odegaard. The rest, with no disrespect, ni average players. Lakini wachezaji wa wastani ambao ukiwa na kocha bora anakupa timu. So Arsenal to me hawana wachezaji, wana timu ambayo imekuwa assembled na Mikel Arteta. Why wamefika hapa is because of the manager. Kama unataka uamini mchezo wa mpira wa miguu unahitaji kuwa na kocha bora, itazame Arsenal. Ukimchukua mchezaji mmoja mmoja tu umweke kwenye timu kikosi cha Manchester City, possibly hakuna ambaye ataanza kwenye lineup. Labda Saka. Lakini pale kuna timu ambayo mwalimu ameitengeneza. And that's why they are there.
Jorginho kuja kwake kuna manufaa gani haswa?
Ameletwa mchezaji mkubwa. Kuna baadhi ya mechi unahitaji mechi kubwa, sometimes zinahitaji wachezaji wakubwa kuamua. Kuna muda hauhitaji team play. Unamhitaji mtu tu afanye jambo, shughuli iende. So unapomleta Jorginho, umemleta mchezaji mwenye uzoefu, national team player, mshindi wa Euro, kafanya makubwa akiwa na Chelsea. So ni ready-made player ambaye anakuja anakuta system ya uchezaji ipo. Yaani yeye haji pale kuifanya Arsenal imzunguke yeye. Yeye anaenda kucheza kwenye system ambayo tayari mwalimu amekwisha kuitengeneza. So to me ilikuwa ni moja kati ya usajili mzuri ambao wameufanya and I hope atakwenda kuwasaidia. Manchester United the same. Wamehangaika sana tangu kuondoka kwa Sir Alex Ferguson. Na kwangu mimi si kuwakosea heshima makocha wengine ambao walipita pale. Lakini walimpata Jose Mourinho. Mourinho ndio kocha ambaye amewapa Manchester United mafanikio na makombe mengi kuliko kocha mwingine yoyote tangu kuondoka kwa Sir Alex Ferguson. Lakini Mourinho ni mkubwa. Kuna gharama pia ya kumhandle kocha mkubwa. Sababu kashinda kila kitu Mourinho, utamwambia kitu gani? So anafundisha timu kubwa, lakini yeye ni mkubwa. Ana vipaumbele vyake.
Hivi unaposema ni mkubwa, si tunarejelea pia Cristiano Ronaldo baada ya Ten Hag kuingia akaona huyu jamaa lazima aondoke, manake ni mkubwa zaidi ya klabu pia,
Sidhani. Nadhani wanasema kuna msemo mtaani huo unasema, mimi ni shabiki mkubwa wa Cristiano Ronaldo na silisemi ili kumkosea heshima. Kuna msemo mtaani huo unasema mpira mara nyingi ukianza kuisha miguuni huo unahamia mdomoni. Yaani ukimuona mchezaji ambaye alikuwa anafunga magoli 40 kwenye season 40 50 kwenye season karibu 15 mfululizo, na akafika sema akawa anaongea sana, unamuona sana kwenye mitandao ya kijamii, kuna kitu kimepungua. Ronaldo hakuondolewa kwa sababu alikuwa mkubwa pale Manchester United. Ronaldo ame misbehave. Ame misbehave kwa sababu Ronaldo bado anajiona bado ni kijana, yani yule wa miaka 10 nyuma. Ronaldo bado anataka kushinda Ballon d'Or. Ronaldo bado anataka kushinda kombe la dunia. Ronaldo bado anataka kushinda Champions League. Ronaldo bado anataka kuwa top scorer. Ronaldo bado anataka kushinda Premier League. Ronaldo bado anataka kuwa regular kwenye kikosi cha kwanza. That's the challenge.
na umri umesonga.
Na umri umesonga, na sio umri tu, na uwezo umepungua. So anapokuja mtu kama Ten Hag, anataka ku maintain status ya Manchester United ya sasa hivi, at the same time akitengeneza timu shindani ya baadaye. Kuvifanya hivi vitu viwili kwa wakati mmoja, unahitaji mtu ambaye ana uwezo wa kufanya maamuzi magumu. Kama Ronaldo asingekuwa maybe mentally disturbed, angeweza kuwa msaada mkubwa sana kwa Erik ten Hag, kwa sababu Ronaldo ana uwezo wa kumwambia mchezaji yoyote yule wa Manchester United wa sasa chochote na akamsikiliza. Ronaldo alipaswa kuwa njia kina Garnacho kukua kupitia yeye. Ronaldo alipaswa kuwa anashangilia hiki ambacho anakifanya Marcus Rashford kwa sasa, kwa sababu ni kijana wa nyumbani, mtoto wa nyumbani. Yeye alitoka Ureno, lakini yeye anakuwa counted kama mtoto wa nyumbani kwa sababu amekulia pale. Kwa hiyo to me sio kwamba Ronaldo aliondolewa kwa sababu alikuwa mkubwa sana, no. Ronaldo ali misbehave kidogo kwa sababu Ronaldo hajasoma alama za nyakati na bado anajiona kijana na uwezo wa kufanya kitu chochote, ambako kwenye mipango ya matokeo ya sasa na mpango wa Manchester United bora ya baadaye, huwezi kuijenga United ya baadaye bora kwa kuitengeneza timu inayomzunguka Cristiano Ronaldo. Time imeondoka kwa Ronaldo. So to me ali Alikosea na bahati mbaya alikosea nyumbani. Unajua cheza michezo yote lakini usikosee nyumbani. Pale ni kwao, yani yule pale ni kwao.
Kina Beckham.
Kakosee huko, kakosee Juventus, kakosee wapi, huwezi kukosea Manchester United kama ambavyo yeye alifanya. Wanampenda sana wale jamaa pale.